Yes sir, yes madam, tupo hapa leo tena katika hii channel ya Innocent Mshindi. Kama unavyoona leo sitakuwa na mic na light kidogo kidogo, lakini I hope unaniona vizuri sana. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia channel yetu ya Innocent Mshindi, ambaye unaangalia video mpaka mwisho. Video iliyopita nilielezea tofauti kati ya CRDB Samia Bond na kuwekeza katika UTTAMIS. Kama hujaiona zipo hapo chini. Watu wengi wamefarijika sana, wamejifunza, nimepata mrejesho mzuri sana, na I hope hii video ya leo itanipa mrejesho mzuri hivyo hivyo, ambapo video ya leo itakuwa naelezea tofauti ya kuwekeza biashara kwa pesa yako mwenyewe na kwa kutumia pesa binafsi au UTTAMIS, ipi bora, kwa sababu kumekuwa na dhana zito ya watu kuogopa sana mkopo, na mkopo wanaofia, unadhani watu watamfilisi au utaweza kuishi katika mategemeo ya hofu na kuweza kuwa mtu ambaye hauna matumaini. Na sometimes tunasikia watu wanaweza kujipoteza maisha kulingana na mkopo au kuingia katika depression au hali ya msongo wa mawazo. So leo nitakuja kukuelezea tofauti kati ya hivi vitu viwili, kuwekeza biashara yako na mkopo ama kuwekeza biashara yako na pesa au UTTAMIS, kuwekeza na UTTAMIS. Kabla sijaenda, nikuoneshe ubao kama kawaida utakuwepo. Msichoke jamani, msichoke, keep on subscribe hii channel. Kwa sasa tuko subscriber 552 kama unavyoona hapa. Tunahitaji kufika mwezi huu subscriber 1000 na imani tutafika tu. Hawa 48 ndani ya wiki hii. Najua watu wangu wa nguvu inaisha 600 tunafika 1000, tunafika ndani ya mwezi huu. Na pia napenda kuwaomba mashabiki zangu, supporters zangu, fanyeni kulike hii video. Unapozidi kulike na kuangalia hadi mwisho, watu wengine wanakuwa na uwezo wa kupata maarifa ya video kwa urahisi zaidi na inazidi kwenda kwa watu. So twende katika video. Cha kwanza tutajua kuhusu mkopo na kwa namna gani unaweza kufungua biashara kwa kutumia mkopo, hasara zake, faida zake na nini kufanya ili uweze kuepuka kudefault mkopo au mkopo kuweza kuanguka au kutoweza kulipa. Tukianza na mkopo, ambao neno ambalo kila mtu anaangalia hii video anajua ni kitu ambacho, mfano umechukua hela au kifaa kwa shilingi 50, umetumia hela lakini mwenyewe pesa anahitaji kurudishiwa. So kuna aina ya mikopo. Kuna mkopo ambao utarudisha ile ile shilingi 50 na kuna mkopo mwingine ambapo utarudisha 50 kidogo atakuwekea riba juu. Kwa ni pesa ambayo mtu anaazimwa kufanyia jambo fulani binafsi au la biashara ili kuweza kutimiza hitaji yako. Na kuna aina nyingi ya mikopo, kuna mikopo binafsi, kuna mikopo ya biashara, kuna mikopo ya mashine. So kwa sababu hii video itakuwa inahusu masuala ya biashara, tutaanza ya mkopo wa biashara. So mkopo wa biashara ni mkopo ambao mtu anaazima au anakopa kwa madhumuni ya kufanya biashara na sio kufanya vitu binafsi, ambacho hichi kitu ndio watu wanachokosea kwamba mtu anachukua mkopo badala ya kuwekeza katika biashara A, anaenda kununua gari binafsi, au anachukua hela baada ya kuwekeza katika biashara kama alivyoorodhesha kwenye benki au taasisi ya mkopo, anaenda kucheza shughuli au anaenda kuipeleka kwenye harusi au anaenda kufanyia kitu cha ajabu ambacho sio dhumuni ya mkopo. Kwa hiyo ni kitu kina moja. Mkopo wa biashara ni mkopo ambao dhumuni lake kuu ni kwa ajili ya biashara, ambapo hiyo inabidi uingize akilini. So katika mkopo wa biashara kuna njia kadhaa ya kupata hela kwa njia ya mkopo wa biashara. Ya kwanza, kuna kitu kinachoitwa asset financing. Hii kwa Kiingereza kidogo ndio ina sound, lakini kwa Kiswahili nimeshindwa kupata neno fasaha. Ni kwamba asset finance ni aina ya mkopo ambapo mtu anaweza kukopa kwa njia ya pesa au kwa njia ya vifaa, ili mradi vile vifaa anavyokopea ndio vinakuwa thamana kuu. Kwa wewe mkopaji hauna haja ya kuweka thamana yako, bali ni ile thamana ambayo unaikopa wewe. Kwa mfano, Kuna mikopo ya magari kwa ajili ya biashara. Mara nyingi hiyo asset financing, ukikidhi vigezo, gari unalokopa ndo linakuwa thamana yake, au labda bajaji unakopa, bajaji unaokopa, bajaji yenyewe ndio inakuwa thamana. Kwa ukishindwa kulipa kwa sababu una bajaji, mwisho wa siku itauzwa. Lakini kabla ya kufika huko lazima kidogo utafanya kuna mlolongo utafuata, labda wadhamini nini, kwa sababu watu wa mikopo hawahitaji mtu kuweza kutaifishwa mali yake, wanahitaji mtu aendelee na marejesho ili aweze kumiliki chombo, amiliki kitu ambacho anakitumia. Maana watu wengi wanaokopa simu unakuta wanatumia simu kwa muda, wakishindwa kufanya malipo simu inazima, na kama uliweka wadhamini, wadhamini wanasumbua, mwisho wa siku itabidi urudishe simu, itauzwa. Hivyo hivyo kwenye pikipiki. So sio kitu kizuri, kwa sababu kushindwa kulipa marejesho katika sehemu moja inakupunguzia uwezo wa kukopwa kwa sehemu nyingine, kwa sababu unakuwa na taarifa zako, kwa sababu taasisi nyingi za kukopa kwa asset finance zinatumia NIDA. Kwa hiyo unaweza kutoka kwa kwanza, lakini huwezi kwenda kwa pili, wa tatu, wa nne. Hiyo ndio changamoto ya hiyo. Lakini faida yake ni kwamba kama nilivyosema, unakopa kwa thamani ya mali husika. Sasa hiki kitu ndo watu wanakiogopa. Kwa mfano mimi naweza kusema labda kwa bajaji na pikipiki, kama thamana ni pikipiki au bajaji wenyewe, kitu kinachohitaji ni usimamizi wa pesa, kwa sababu mtu kuhusu masuala ya marejesho pikipiki na bajaji, obviously kama ni mtu ambaye anajua kusimamia biashara ya pikipiki, ukimpa dereva mwaminifu na mchangamfu na mwenye nidhamu, basi marejesho kila wiki anaweza akayatimiza na faida ikawa juu pia. Hivyo hivyo katika pikipiki. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa wale ambao wanataka kuwekeza katika biashara ya usafiri. Asset financing ni kitu kizuri. Na hii pia naona asset financing inatumika katika taasisi ya utalii. Sasa kwenye utalii kidogo uwe na kampuni, uwe umesajili, uwe una uzoefu wa muda kadhaa, uwe na mali. Kwa nao unaona kampuni zinakopesha magari mapya kwa ajili ya kufanya utalii. The same katika mabasi. Hivyo hivyo asset finance katika mabenki nao tunaona wanafanya katika mabasi, magari, mashine, trekta. Kwa hiyo unakopea dhamana, unakuwa ni mali yenyewe ambayo umeikopea. Mkopo aina ya pili kuna collateral loan. Sasa huu mkopo ambao ni mkopo ambao unatumika sana hapa Tanzania au nchini sehemu nyingi za benki. Ni mkopo ambao taasisi yoyote inakukopesha lazima uweke dhamana yako isiyohamishika, labda nyumba au labda una pesa sehemu, kuna pesa sometimes benki zingine wanatumia pesa ulizoweka benki, labda fixed deposit, au labda una kiwanja ambapo kiko potential. Ni sehemu chache sasa hivi wanatumia viwanja, lakini benki zingine wanatumia viwanja. Sometimes wanaangalia kama una kampuni, wanaangalia mali za biashara zilivyo, kama una jengo, kama una magari, kama una nini. Kwa vyote hivyo wanaviweka kama dhamana hiyo mkopo, kama ukifeli wanauza vitu hivyo. So mkopo aina hiyo nao ni kuwa makini sana nao, kwa sababu huwa unachokopea ni pesa kama pesa, na ukishindwa kulipa kwa muda, kwa wakati, thamani ulizoweka zinauzwa, na sometimes wanahitaji hata kuweka hata nyumba zako binafsi sehemu zingine. Kwa hiyo ni mkopo ambao unatakiwa uwe makini katika kuutumia ili uweze kuepuka kuweza kuuziwa au kuweza kufilisiwa. Kumbuka mabenki au taasisi za fedha ambazo zimesajiliwa kwa BOT hawahitaji mali zao, hawahitaji mali zako, hawahitaji kufikia katika kuuza hivyo vitu unavyomiliki, bali we mwenyewe ukichukua mkopo uwe na uangalizi, discipline nzuri ya kuweka na kuweza kutumia ule mkopo kwa ile intention, kwa ile ulioombea, kwamba kama umeombea biashara basi utumie kwa biashara, lakini ukishindwa kufuata ile amri uliotoa katika kuomba mkopo na umeshindwa kutimiza, utajikuta tu unashindwa kufanya marejesho. Kwa mkopo aina pili ni mkopo wa collateral loan. Mkopo aina tatu, mortgage loan. Sasa mortgage loan hii Imekaa in broad, imekaa kubwa sana. Kwa mortgage mara nyingi tunaangalia ni masuala ya nyumba. So nitaongelea kifasta fasta maana hii ni ndefu. Mortgage loan kunaweza kuwa mtu ana nyumba yake binafsi, anatumia nyumba yake binafsi labda. Kiufupi, mortgage loan ni unaweza kuwa kwa aina mbili au tatu, kuna commercial na residential. Residential mara nyingi mtu ambaye anakopa nyumba kwa ajili ya kuishi. Kwa Tanzania ipo, kuna taasisi nazo zinafanya sasa hivi, ni kwamba unalipa 20% au 15% ya pesa ambayo, kwa mfano kama nyumba ni milioni 40, unalipa down payment 20%, 15% inategemea na nyumba ambayo bei yake imewekwa katika soko. Baada ya hapo kila mwezi unalipa marejesho mpaka pale nyumba itaisha. Kwa kawaida mortgage loan uzuri wake, nyumba unayokopea ndio inakuwa thamani. Hauna haja ya kuweka thamana yoyote kwa sababu wanahitaji marejesho yako. Ukishindwa kulipa marejesho, basi nyumba utaondolewa katika umiliki na nyumba itauzwa kwa sehemu nyingine. The same ya commercial hivyo hivyo. So tofauti ya commercial na residential, residential ni kwa ajili tu ya mtu binafsi, commercial ndo unakuta kwa ajili ya biashara, labda kuna watu wanajenga magorofa, wananunua mahoteli, wananunua ma apartment, wanajenga ma frame. So vitu kama hivyo wanatumia mortgage loans, commercial mortgage loans ambazo zinasaidia kikubwa sana kwa mwekezaji wa biashara ili aweze kuwekeza katika ardhi bila kutumia pesa zake kwa ukubwa zaidi. So hiyo nimekupa mifano. Mfano mwingine, kuna mikopo ambayo inahitaji kwa mfano inahitaji flow, kuna neno lake kidogo imenitoka. Hii tunaangalia mara nyingi, kwa mfano kama una bank account anaangalia flow ya transaction zako, kama mfanyakazi wa institution ambayo inaaminika. Mara nyingi mabenki au taasisi za mkopo anaenda serikali kwa sababu ni kampuni, ni taasisi ambazo zina uhakika ya kulipa mishahara kila mwezi. Ni mara chache sana mishahara kucheleweshwa. Kwa hiyo hizo taasisi kwa sababu zina flow za pesa, inakuwa rahisi kupata mikopo kwa ukubwa na kwa ufasaha. So tunakuja umuhimu wake ni nini haswa mikopo.
Kabla hatujafika katika umuhimu, washindi, mnakumbuka kuna bidhaa yangu nilisema nitaileta katika peji hii ya YouTube, na bidhaa yenyewe ni hicho kikombe. Kama nilivyosema, huu mwaka utakuwa wa kujivuna. So nimekuletea bidhaa hii Jivune. Ni kikombe ambacho unaweza kutumia kwa shughuli zako ukiwa ofisini, nyumbani, mfanya biashara, mtu wa nyumbani unataka kujifunza katika biashara. Itakusaidia sana kujifunza namna gani ya kuwekeza au kukupa ndoto ya kujua kwamba mwaka huu lazima upambane kwa namna yoyote. Na kikombe hiki kinauzwa kwa gharama nafuu kwa bei ya shilingi 25,000 tu, ambapo utapata kupitia kuoda kwa njia ya YouTube, kwa njia hii ya WhatsApp kwa namba 0752855067, ambapo linki nitaweka hapo chini na namba nitaweka hapo chini ili uweze kuiona. Please support hii product au merchandise. Turudi katika video sasa.
Faida ya mikopo inakupa kitu kinachoitwa leverage, ukubwa wa soko. Unaingia sokoni, unaingia katika biashara kwa nguvu ambayo itakuchukua muda mrefu kuingia kwa baadaye. Kwa mfano, una ndoto ya biashara ambayo ya kuwekeza milioni 20 sasa. Ukiwa mwoga ukasema nitawekeza kwa milioni 20 kwa hela yangu mfukoni, kwanza itakugharimu muda. Kwa mfano, labda unaweza kuweka milioni 1 au milioni 2 kila mwezi kwa hiyo biashara, itakuchukua miaka 10 mpaka uanzishe hiyo biashara. Lakini ukiamua kuchukua mkopo wa milioni 20, inakuweza kuanzisha biashara yako sasa pasipokuwa kusubiri miaka 10 ili uanzishe biashara. Ndio kitu kinachoitwa opportunity cost ya sasa, kitu ambacho unaweza kufanya sasa kiweze kufanya sasa, unaona athari ya baadaye. Na wewe jua milioni hiyo miaka 10 ijayo unataka kufungua biashara kwa milioni 20, unaweza kukuta imeongezeka imekuwa milioni 50, na unaweza kukuta soko limebadilika. Lile soko ambalo ulikuwa unaliona liko Hivi limebadilika, limekuwa vingine na limekuwa na njia mpya. Kwa mkopo unakupa njia nzuri ya kuingia katika soko wakati soko liko katika uwezo wa kupata faida. Na pia cha pili, kinakupunguzia hatari, ambacho hiki kitu ndio watu wanaogopa. Sijui kwa nini mpaka karne ya sasa hivi watu wanaogopa kuhusu mikopo, hasa hii mikopo ya asset finance au mortgage, commercial mortgage. Mara nyingi mikopo aina hii watu wengi wanaogopa, ni kama mtu anashindwa kuimanage au kuenda kuidhibiti vizuri mikopo, kwa sababu kwa athari ya kudefault ni kwamba pesa au mkopo unaokopa kwa ajili ya mali au kwa ajili ya jengo, hauwezi kuweka thamana yako yoyote yako binafsi, na haswa ukichukua kama kampuni. Maana yake kwanza inakukingia wewe thamana yako isiweze kuchukuliwa, na hata kama hujafungua kama kampuni. Mikopo mingi ya asset finance ukiuliza ukipiwa kwenye hii ni kwamba zile amana, ile bidhaa unaokopea ndio inakuwa collateral yako. Okay? Ndio maana mikopo hii ya sasa hivi unahitaji kuwa na NIDA, hajawahi kuambia uje na nyumba, uje na TV, wanahitaji NIDA. Kwa nini wanahitaji NIDA? Kwa sababu wanajua kwamba kuhusu NIDA inakuwa rahisi kupata, na ukipatikana unakuja na wadhamini wako wanne, kwa sababu katika wadhamini wako wanne ni rahisi kukupata. Watahitaji kufanya marejesho. Ukishindwa kufanya marejesho, obviously utapokonywa ile pikipiki, pikipiki itauzwa kwa upande mwingine, lakini wewe unajifungia ile opportunity ya kuweza kukopa sehemu nyingine, kwa sababu utakuwa umewekwa katika system kwa watu ambao hawezi kurejesha mikopo. Maana wanaomba NIDA. NIDA kusaidia wewe, cha kwanza inaweza kuwa benefit kwamba wanakutengenezea, unaweza kujitengenezea credit score nzuri, kwa sababu kama ukirejesha vizuri na ukiweza kupata vizuri marejesho, inakurahisishia, unaweza kupa pikipiki au bajaji au simu kadhaa nyingi zaidi, na pia unaweza ukaaminika na taasisi nyingine, kwa sababu NIDA inakuwa na taarifa zako. Lakini kiupande mwingine, NIDA hiyo hiyo ukiitumia na ukaa na wadhamini usipolipa, inakufungia uwezo wa mbeleni kuto kukopesheka, ambao sio nzuri kwa wewe mtu ambaye unataka kuwa mfanyabiashara. Kwa mfanyabiashara, kwa asset financing ni njia nzuri sana, ni uwe mwaminifu na uweze kumanage, na kumbuka muda ni muhimu sana. Kama una milioni 20, milioni 30 sasa, usiwekeze hela yako yote katika bajaji au pikipiki. Lakini katika milioni 30 unaweza ukaamua ukapata bajaji hata 4 5, kwa sababu wanakupa uwezo wewe kulipa rejesho la kwanza shilingi milioni 1, milioni 2, milioni 3. Ya kwanza unaweka advance payment. Hiyo milioni 2 ukichukua bajaji 5, ukifanya biashara ile hela nyingine ukawekeza sehemu nyingine inakuwa rahisi. Lakini kuchukua milioni 30 ukanunua, kwa uwezo hapo unaweza kupata bajaji 3, lakini kwa milioni 30 kwa asset finance, kwa mtu mwenye akili anaweza kupata bajaji hata 7 au 8. Ni vile kupata mtu wa kumanage biashara na kuweza kupeleka marejesho. Hiyo ndio uzuri wa mkopo, inakupa uwezo wewe kuingia sokoni kwa nguvu. The same time katika biashara ya kawaida. Sasa chukua mkopo wa collateral, na hapo tuwe makini sana, kwa sababu collateral ukiweka usipofanya kazi nzuri, obviously nyumba zako, mali zako zitauzwa. So mara nyingi kwa mikopo hii ya collateral, ni wewe mkopaji ni kuwa makini sana kuwekeza. Tupate ile hela, fanya kitu ambacho umeintend kufanya. Kama ni gari ya biashara, nunua gari ya biashara. Kama kuongeza mzigo wa biashara, kununua mzigo wa biashara. Na sio umekopa kwa ajili ya mzigo wa biashara, umepata shughuli kidogo, harusi kubwa, unatoa hela kidogo unafanya harusi au una nini. Pana, fanya kile kitu ambacho kimeku intend kuchukua ule mkopo. So katika collateral, mimi katika njia ya 10 ni 7 ya 10 kuchukua, lakini katika asset ni 9 ya 10. Ninaipa hiyo ni njia nzuri ya kuanza kama mtu unataka kuwekeza. Kwenye ya mwisho tunasema mortgage, the same ni njia nzuri sana nayo, hasa hasa kwa wale ambao wanadhaminia kujenga frame, kujenga apartment. Nadhani ni njia nzuri kutumia mortgage loans kwa sababu inakupa uwezo, kama nilivyokuambia, ukiwa na milioni 100 sasa au milioni 50 au bilioni 1 utaweza kujenga jengo moja, lakini kama ukiwa na bilioni 1 ukaenda mortgage Commercial mortgage unaweza kujenga apartments nyingi kwa sababu wanakupa leverage ya kutumia ile down payment. Na uzuri wa commercial loan kidogo, kama ufanya commercial lazima uwe na msingi, uwe na kampuni, uwe na historia mzuri, wanaangalia mkopo wako unavyoenda na background yako ya biashara. So inakuwa ni rahisi kwa mtu kuaminika kuweza kuwa na commercial apartments nyingi au commercial real estate, kufanya commercial mortgage. So all in all, faida nimekutajia inakupa pesa kwa kuingia katika soko kwa nguvu. Usiogope kuriski muda, kwamba muda wa sasa ni mkubwa kuliko muda wa baadaye. Milioni 2 ya sasa, milioni 20 ya sasa ina thamani kubwa kuliko milioni 20 ya miaka 10 ijayo. Cha tatu, inakupa uwezo wa wewe kuto kurisk pesa zako kwa ukubwa, kwa sababu kodi nini, kwa masuala ya mikopo inapunguzwa la kodi na pia inakupunguzia hasara. Kwa mfano kama ukiwekeza milioni 100 yako yote ya mfukoni, tofauti ya kuchukua mkopo, sababu unakuwa umetunza pesa yako ukawekeza sehemu nyingine. Hiyo ni somo lingine naweza kuongea katika wakati ujao. Kija upande wa pili kuhusu kutumia pesa kwa UTTAMIS au cash. So biashara kuwekeza kwa kutumia UTTAMIS na inahitaji mtu ambaye wenye determination kuchukua risk, kwa sababu risk hiyo ni kubwa sana, kwa sababu unaweka jasho lako. Kama unaweka jasho lako, inahitaji discipline na inahitaji management kubwa sana sana sana. Na hichi ambacho UTTAMIS wanaweza ukafanya, unaweza ukajiwekea malengo. Kwa mfano kama unataka kuwekeza milioni 20 kwa miaka 10, itabidi uweke milioni 2 au zaidi kwa sasa. Kama unataka kuwekeza milioni 50 kwa miaka 10, lazima uweke milioni 5 na zaidi kwa sasa. Kwa hiyo ni njia, kama unataka kufanya biashara kwa kuogopa mikopo, unaweza ukatumia UTTAMIS nayo. Lakini kwa upande wangu ni njia gani bora kwa kutumia mkopo au kwa kutumia UTTAMIS? Nadhani mkopo katika biashara hasa za asset financing na commercial mortgage, hata residential mortgage ni njia nzuri, lakini katika swala la kukopa kwa collateral nadhani ni njia mwafaka ukope pale unapoona biashara inaweza kuchochea. Kwa hiyo unaweza kuwekeza pesa yako kidogo, ukiona biashara inaweza kuleta mrejesho, unaweza kwa kukopa kwa thamana, kwa sababu una uhakika thamana inaweza karudi, au una hakika mkopo unaweza kurudi, kwa sababu biashara ushaelewa inakuwa. So I hope kwa hii elimu fupi umeweza kujifunza mawili matatu kuhusu kuwekeza kwa mkopo ama kuwekeza kwa biashara. Please naomba wewe kama unaangalia video, una maoni gani katika hii video? Weka chini maswali ambayo unayo, nitajibu. Na kama una jambo lolote unataka kuniuliza, kuwa free. Na pia kama yote unataka kusupport hii channel, waweza kwa vifaa au kwa sababu nahitaji a good camera, a good nahitaji a good camera, a good microphone ili niweze ku make content nzuri. Huu mwaka 2025 wa kujivuna, na wewe nataka ujivune kwa sekta yoyote uliopo. Kwa wewe unaangalia hii video, mwenye kuwa mwoga kuwekeza, mwenye mwoga kufungua biashara, natumaini huu mwaka utakuwa wako kujivuna na kuanza na kutokuwa mwoga. Asante sana kuangalia hii video. Kama utahitaji mawasiliano yangu WhatsApp au kawaida ni 0752855067 au email address yangu ni innomnyele@gmail.com ambayo nitaweka hapo chini. Asante sana kwa kuwa nami hadi mwisho wa hii video. Nikuone katika video zingine, na pia usichoke kusupport merchandise yangu mpya ambayo nimehitaji hapo. Ipo available WhatsApp. Ukihitaji kwa WhatsApp, click link hapo chini katika WhatsApp group, au nenda pale katika bio utakuta, au cheki kwa namba hii ya WhatsApp 0752855067. Support kikombe cha Jivune. Huu ni mwaka wako 2025. Tukutane katika milima kileleni. Asante sana, tukutane katika video nyingine. Ciao.